Kwa jina naitwa Thomas Masanja, ni mzaliwa wa Tabora, umri wangu ni miaka 28. Elimu yangu pia ni kidato cha pili. Kulingana na hali ya kimaisha, naweza kusema wazazi wangu waliweza kutengana mapema nikiwa bado mdogo. Kulingana na hali ya kielimu, nimesoma nijitahidi kufika kidato cha pili. Hali ya kiuchumi nikawa nimekwama kuendelea na elimu yangu. Nikawa tu nahangaika tu mitaani kwa hapa na pale, nijaribu kuomba mchango hapa na pale. Kulingana na hali ya kimaisha pia sikuweza kufanikiwa. Nikaamua tu kuachana na elimu yangu ya sekondari kwa sababu nilishindwa kuendelea. Kama nilivyosema mwanzo, kulingana na hali ya kiuchumi ada ilikosekana. Wazo likaje kwamba nitoke hapa mkoani Tabora nikawa nimeenda Dar es Salaam kutafuta kazi ambazo zinaweza kujikimu katika maisha yangu. Nimeendelea huko kufanya vibarua vya hapa na pale. Unaweza kwenda tu sehemu labda sokoni ukafanya kazi hapa na ukalipwa kwa siku. Nimekaa muda kama miaka 5 hivi huku nahangaika tu mwenyewe huko huko, na ndugu zangu wapo lakini mkoani Tabora, lakini kwa sasa nao kama unavyosema hali ya kiuchumi kikweli ni ngumu bado. Nimekaa mjini Dar es Salaam kwa hiyo miaka 5. Na mwaka jana mwezi wa 10 nikawa nimeanza kuumwa. Kuumwa kwangu ni hili swala la koo linanisumbua. Shida kubwa, nashindwa kumeza chakula kwa kweli. Chanzo hii tatizo la kuumwa koo, nilikuwa nakula chakula. Nimekula chakula ambacho ni aina ya chips kavu. Baada ya kumaliza kazi zangu za kuhangaika, nikahisi kama kuna kitu kimenikwama. Kazi ambazo nilikuwa najishughulisha Dar es Salaam ni kazi ya tuseme ya hoteli. Nimefanya hoteli sasa muda ule ulipofika na baada ya kumaliza kazi zangu za nikasema ngoja nile chips kavu. Nimekula chips kavu nikaona kuna kitu kimenikwama. Nikahisi labda ni tu ya kawaida. Nikajaribu kunywa maji, hali naona kifua kinanibana, kinanibana. Nikabidi niache kula. Nikakaa tu pembeni. Na hali ikawa nimeendelea tu hivyo. Nikasema ngoja sasa nikae tu nyumbani nikapumzike kwanza, tuone kesho nitaamkaje. Huenda labda ni hali tu ya kawaida ya tonsils au ni hali tu ya kawaida kwa labda nimepata hitilafu kidogo. Nimeenda kweli kulala nyumbani. Kesho yake asubuhi hali imeamka iko vile vile. Nilikuwa sasa hata kula chakula sasa ni siwezi, yani najitahidi kunywa soda na mkate au nakunywa tu chai na chapati. Nimejitahidi ndani ya wiki moja, yani chakula sasa nikawa siwezi kabisa kula ambacho kama ugali. Kila nikiweza kula ugali au nyama inanisumbua, haiwezi kupita, inakwama kifuani. Nikabidi nipate wazo kwamba niende hospitali, nikajaribu kufanya uchunguzi kwamba shida ni nini inanisumbua. Nimejaribu kwenda hospitali, nikapita hospitali za kawaida hizi ambazo ni ndogo ndogo kama zahanati. Nikaenda kumuona dokta. Dokta alijaribu kunipima kipimo ambacho nilikipima ni kidogo tu ambacho kiliweza aliweka hapa. Akaniambia achama mdomo, nikaachama mdomo. Akaniambia huku na matonsils tu. Sasa matonsils itakiwa kakatwe, kufanyia operation. Akanielekeza kwamba itakiwa ende Amana hospitali ambayo ni hospitali ya wilaya ya pale mjini Dar es Salaam. Nilifika pale nimeona na husika, nikamwona dokta pia. Yeye alichoniambia Ni kwamba unatakiwa ufanye kipimo kinaitwa barium swallow, na kipimo chake ni gharama ni 100,000. Kulingana na mimi sasa mfukoni nikawa sina chochote, na mimi ndio nilikuwa kukiamka asubuhi ndio naweza kupata chochote. Tofauti na hapo siwezi kupata chochote, kwa sababu nilikaa wiki nzima nyumbani sifanyi kazi yote, na mfukoni nilikuwa kama 25,000 tu, ambayo ni kumuona dokta 5,000 kukata cheti. Nilichomwambia kwamba dokta, mimi sasa hivi sina hela yoyote, na hiyo kipimo ambacho mnasema 100,000 ni kwa kweli uwezo sasa hivi sina, na mimi nyumbani ni mbali, mkoani Tabora, na hapa nilipo nipo mwenyewe. Akaniambia we nenda katafute hela, ukipata hela utakuja, kwa sababu hii hali yako ni afya, hatuwezi kujua ni kitu gani kilichopo kwenye koo yako. Huweza kuwa ni fungus, uvimbe ama kansa. Alichoniambia majibu yale, mimi nikashikwa na hofu zaidi, akasema kansa tena. Nilichokifanya mimi nikirudi nyumbani tu, nikaenda kukaa, nikaenda kuomba msaada kidogo kwa rafiki zangu na kuelezea swala langu linalonisumbua. Wapo walioweza kunisaidia kwa hapa na pale, lakini haikuweza kukamilika hiyo hela hiyo 100,000 ya kwenda kupima hicho kipimo. Nikawa nimepiga simu nyumbani kwamba mimi huku naumwa, hali yangu haiko sawa, kwa mamangu mzazi. Mamangu mzazi ambaye yuko mkoani Tabora hapa. Kama tulivyosema mwanzo kwamba wametengana babangu mzazi. Kwa hiyo mama naye yupo tu anakaa kivyake, na mimi nikiangalia ndio nilikuwa msaada mkubwa kwake. Nikifanya chochote na mwezi tunagawana, namtumia chochote naye anaendeleza maisha yake huko mkoani Tabora. Alichokifanya aliweza kunitumia nauli, kwa sababu nilimwambia mama aweze kuuza hata chochote, uza hata karanga, uweze kunitumia nauli niweze kurudi, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi hapa sina chochote na siwezi kufanya chochote, na mimi naumwa, kula tena siwezi. Nilichokifanya akawa amenitumia nauli, nikawa nimerudi mjini nyumbani Tabora. Nimefika nyumbani, kuna ndugu pia ambao ni wapo wajomba, lakini nao nikajaribu kuwaeleza swala hili, hakuweza kunipa ushirikiano sana, kwa sababu nao kuliangalia hali ya maisha pia walishindwa kuweza kunisaidia. Wazo likaje kwamba nimeshafika nyumbani, wazazi kama walivyo na wenyewe hivi, hali yao ni sio nzuri. Nilishindwa kufanya kazi kwa sababu ilikuwa hali ile ilikuwa ikianza kunisumbua zaidi, kwamba ilikuwa mpaka moyo unakuwa unakimbia. Yaani moyo ukianza kukimbia unakuwa unatetemeka, miguu yote inatetemeka hivi mpaka na mikono na mwili wote unahusika kabisa na vibration hivi. Kwa hiyo huwezi kufanya kazi, huwezi kutembea, sasa unakuwa mtoto wa kukaa. Na kwa mazingira ya kazini kama unavyojua mabosi lazima kwambie wewe unakuwa sio mtu wa kuumwa, sasa huwezi tena kufanya kazi, itabidi uende nyumbani. Ingawa kidogo nilikuwa na balance kidogo mfukoni. Nilipofika mama wangu mdogo nikamweleza, alichonishauri kwamba ni jaribu kwenda kuangalia hospitali ujue tatizo kubwa ni nini zaidi ambalo linakusumbua. Nilichokifanya ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 5, nikawa nimeenda hospitali ya Malolo. Nikaenda kuandikiwa vipimo viwili ambavyo nitakuwa kimoja nikalipia, kingine nikashindwa kulipia bei kwa sababu aliniambia ni 120,000. Kipimo tu kile, hujapata dawa, hujapata chochote. Kikweli kama yale tu ya Dar es Salaam kwamba nilishindwa kulipa 100,000. Sasa nimefika huko tena Tabora nimeambiwa 120,000 kupata hicho kipimo ili uweze kujua tatizo ni nini. Nimefika tena hapo nikabidi nimeshindwa tena. Nikarudi nyumbani tena, nikamaliza tena mama yangu mdogo. Na huku mama yangu pia mzazi na bina jitahidi kumueleza tu swala hili, mama tumefika hapa, tumefika hapa, lakini hali bado inanisumbua. Nimekaa nyumbani hapa tena naumiza kichwa nifanyeje, sababu pia sina hela yote, sina chochote cha kufanya. Nikajaribu kukaa na Upande wa ndugu zangu, upande wa mama na upande wa baba pia. Nikashirikisha swala hili. Kikweli waliweza kutoa mchango kidogo kwa kulingana na hali ya kimazingira, ambayo iliweza kunisaidia kwa sababu na mimi na wakati natoka Dar es Salaam nilikuja na kiasi kidogo ambacho nilichoanzia kwenda Malolo kwenda kupima hospitali pale. Nao pia waliweza kutoa mchango ule kidogo ndio kawa umenisaidia pia, lakini tofauti na hapo nilishindwa kupata hela nyingine zaidi ya hiyo. Kulingana na hali ya kiuchumi ya maisha, hali duni mpaka sasa. Kiukweli sikuweza kupata msaada mwingine zaidi ya hapo mpaka sasa nilipoamua kwamba nimekaa na familia pia kwa msaada wa ushauri mwingine kwamba mama, tufanyeje sasa, kwa sababu sasa hivi hapa lipo hakuna hela na mimi nazidi kuumwa, nifanye nini ili niweze kukaa katika hali yangu ya mwili sawa. Walichokizungumza kwamba basi tujiangalie njia nyingine au ni nini tutakufanya, sababu pia binadamu pia wapo wengi. Sasa bila sasa tunachojua ni hali ngumu, kila mmoja ukimwambia hawezi akachota tu moja kwa moja kuweza kusaidia, bali mpaka labda tuangalie njia nyingine. Na sisi kama unavyoona mazingira hapa nyumbani ni magumu, hatuwezi kufanya chochote. Na sasa hivi biashara yote hatuna ya kufanya, tupo tu tunakaa, tukipata leo tunatumia, tukikosa basi tunasubiri siku nyingine. Baada ya kufanya process hizo zingine za nikawa nimeshindwa jinsi ya kufanya, basi likaja wazo kwamba nifanye nini sasa ili niweze kupata watu wa kuweza kusaidia, kwa sababu Watanzania tupo na matatizo kila mmoja yapo. Gharama ambayo waliweza kuniambia hospitali ya Malolo ya hapa mkoani Tabora kwamba unatakiwa kipimo chake ni 120,000. Ila sasa kwa kuhusu dawa na nini vingine vyote hakunieleza, ila tu siwezi nikajua zaidi kiundani kwa sababu wao ndio wanajua utaratibu na nini jinsi gani ambazo wanaweza kama hela ikipatikana ya kuweza kunisaidia. Kikweli kwa sasa hali ambayo naipitia, kipindi ambacho naipitia ni kigumu sana. Kwa sababu sasa ninachokifanya sasa hivi kupata kuweza kula, yani nakunywa tu uji, nakunywa chai, nakula mtori, nakunywa mtori. Tofauti na hapo siwezi kula kitu kingine. Ndo wakati mgumu sana ambao naupitia. Kwa sababu siwezi kula ugali, siwezi kula mboga majani ambayo ina kamba kamba, siwezi kula nyama, hata wali pia siwezi kula. Kwa sasa imekuwa ni wakati mgumu sana mimi. Nashindwa nifanyeje au nifanye njia gani. Kikweli ndugu mtangazaji, ni kila cha ugali kama ugali haupiti. Yaani siumezi kabisa, yani siwezi kuumeza. Yaani unakwama kifuani, unakaa. Unakwama kabisa hapa kifuani. Ukikwama hapo kifuani unabidi ukimbilie maji. Vikombe hata vinne. Ndo baadaye sana unaweza kusikia kitu kama kinaenda, lakini ushahangaika sana. Mapigo ya moyo yashakimbia sana, miguu ishatetemeka sana, yani mwili wote kiujumla unakuwa unatetemeka. Huwezi kufanya chochote na pumzi mpaka inafika wakati inakaba. Inabana, huwezi kufanya chochote. Yaani kwa sasa mtu wa kukimbia tu, yani jasho linakutoka mpaka mikono na miguu, tumbo linakuwa inakufa ganzi. Kwa hiyo nimejaribu kufanya hicho kitu, siwezi. Hata nile wali labda na chai au niweke tu mchuzi tu, siwezi kumeza. Kwa sababu zile punje zikishafika hapa kifuani zinakwama, haziendi tena. Zinakuwa nakuwa na matatizo mengine ambayo yanakuwa tayari moyo unakuwa unakimbia. Nashindwa kufanya chochote, nashindwa kutembea, mwili unalegea. Yeah. Kwa hiyo hata ugali vile vile kama ulivyosema, mboga za majani vile vile zinanisumbua. Nyama kabisa ndo kabisa siwezi hata kuigusa. Kwa hiyo kwa kweli kula kwangu sasa hivi ni tabu. Ni uji tu, chai ya rangi, mtori. Hasa sasa hivi ni vitatu tu hivyo. Siwezi kula vitu vingine kikweli. Na sina raha, sioni raha yangu hapa, nifanye nini? Nachoomba kwamba kama Mwenyezi Mungu akanisimamia vizuri na Watanzania wenzangu wakanisaidia kwa msaada. Mimi ndoto zangu kwamba kikarikava vizuri katika afya yangu, kwa sababu sasa hivi siwezi kutembea kwenda sehemu yoyote, zaidi ni kukaa hapa nyumbani. Kwa sababu nahofia hata nikitembea barabarani saa nyingine inaweza hali ikanitokea, na hali ikinitokea hivi nakuwa sina nguvu za kutembea, nakuwa mtu wa kukaa. Unaweza ukalala hata kwenye majani tu, ili mpaka hii hali itakapotoka, itakapokwisha ndio uanze kutembea. Kikweli mimi ninachoomba tu kwamba msaada ambao naweza kupata na hali yangu ikikava vizuri, natamani kuendelea kusaidia familia yangu na mimi nikaweza kufanya kazi tena kama mwanzo. Na mambo mengine yakaendelea katika jamii, kwa sababu ni mimi mwanadamu na pia tu kwa wanadamu wengi matatizo yapo mbalimbali kwa kila mwanadamu. Kwa leo kwangu, kesho kwa mwingine. Kwa mimi msaada wangu ni nilikuwa naomba nisaidie kwa mtu ambaye anaweza kanipata, Mtanzania yoyote. Mimi na mawasiliano ambao na simu ya mkononi, namba yangu ni 0788 86 96 58, ambao pia kuna na line mbili lakini ambazo na 07 67 86 96 58. Pia hapo ndio unaweza kunipata katika line hizo. Ukitaka kuona na mimi, ukitaka kufika nyumbani, ama ukitaka tu kunitafuta tu hewani, utaweza kunipata. Niko hapa Tabora Kidato, wanaita nguzo ya 5, ndio napatikana hapa. Ni nyumbani kwa mamangu mdogo.